Turning back.
Na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametoa maelekezo yake leo kuhusiana na hatma ya mbunge maalum Sabina Chege kufuatia hatua ya mrengo wa Azimio One Kenya kumbandua kutoka nafasi ya naibu kiranja wa wachache kule bungeni. Wetangula ameupa mrengo wa Azimio siku 30 za kuangalia kinachosumbua mrengo huo kabla ya bunge kujadili uwezekano wa kumbandua Sabina na kujaza pengo lake au la. Wabunge wa Azimio walipinga uamuzi wa Spika Wetangula wakiongozwa na kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi.
That the communication received from the minority party with regard to the replacement of the Honorable Sabina Chege as the deputy minority whip is incomplete and therefore does not comply with the requirements of the Standing Order 20A of the National Assembly Standing Orders. 2, that I hereby grant the minority party a period of 30 days from today within which to convey appropriate communication on the replacement of its minority whip if it wishes. 3, that whereas the Jubilee Party meets the threshold to be recognized as a parliamentary party pursuant to Standing Order 20A1, I am hesitant to invoke this provision given the myriad correspondence received from the party with respect to its leadership and persons authorized to communicate on its behalf to the Speaker. I also give them a similar time to put their house in order.
Katika masuala ya elimu ni kwamba